Unatoka wapi saa hizi?
Mpenzi wangu, unatoka kazini. Kwani kuna shida gani?
Wapi? Saa 8 saa hizi usiku unatoka kazini wapi?
Kwani kuna shida gani? Sina kazini.
Kuna shida gani saa hizi saa 8 usiku mchana?
Ah, sikia mpenzi wangu, kwa unanipangia muda wa kurudi nyumbani?
Sio nakupangia, nakuambia wewe mwanamke wewe. Uko kazi wewe, wewe umeoa.
Ah, kwa hiyo kuoa ndo unaanza kunipangia.
Sio nakupangia, nimekwambia na
Sikia, unasikia mke wangu? Unajua kule ninapofanya kazi wewe mwenyewe unajua kwamba nafanya kazi natoka muda fulani, lakini kuna majukumu ambayo yameongezeka kidogo.
Kwani usipige simu ukaniambia kwamba leo nitachelewa kurudi nyumbani?
Ah, hamna haja ya kupigia, ni kwamba kwenye kazi zangu nianze kupigia.
Ah, kwa sasa hivi na mimi nikitoka natoka na narudi muda unaojisikia, si ndio?
Okay, kwa hiyo ndo umeanza haya hapo.
Ah, sio nimeanza alafu.
Ah, kwa hiyo ndo umeanza, maana yake umeshaanza kujipangia muda kwamba yani huo unatoka.
Si umesema sio lazima kuagana?
Nisikilize mke wangu. Nisikilize nikwambie. Wewe hapo ni mke wangu nimekuoa. Unasikia? Huwezi kunipangia mimi kama mwanaume kwamba muda nirudi muda gani hapa ndani. Sijui unanielewa mke wangu?
Ah, kumbe. Alafu nilikuwa na kitu cha kukuambia. Sasa nimekuja.
Niambie mke wangu.
Unamjua rafiki yako?
Rafiki yangu James.
Yule unaitwa huyo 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 huyo.
Rafiki yangu James yule amekuweje?
Ndio. Eh, hujawahi kuona picha zake kwenye simu yangu?
Wewe mpenzi wangu. Picha niliziona ndio. Kuna shida gani?
Eh, sasa kwa taarifa yako alinitongoza mwanzo.
Oh, kumbe yani sasa hivi umeanza kutembea na rafiki yangu. Hmm?
Ah, hiyo
Yaani sikia sasa, ngoja nikwambie mke wangu. Nisikilize sasa nikwambie. Unamjua yule rafiki yako ambaye unafanya naye kazi huyo?
yupi?
Huyo ambaye unafanya naye kazi pale Aisha.
Kafanyaje?
Ah, huyo huyo sasa mimi ndo natembea naye. Huyo huyo ndo nilikuwa naye muda huu hapa anapofika.
Nini?
Ndio natembea naye huyo huyo.
Yaani mtu ambaye anafanya naye kazi mimi unatembea naye wewe?
Sasa sikia, ngoja nikwambie sasa, wewe unatembea na rafiki yangu huyo, si rafiki yangu kabisa, mimi rafiki yangu kabisa, tunatembea pamoja, tunakaa pamoja, alafu tunafanya kazi pamoja, wewe unakuja kutembea naye.
Ah, sio alikuwa huku, kumbe nawe ndio ilikuwa tabia zako.
Kumbe leo ndo alikuwa huku huku.
Afu nilikuwa nakupima tu, kumbe ni kweli eh?
Ah, sikia mpenzi wangu.
Ah, ni kweli si ndio?
Ndio ni kweli sasa. Ah, yani unasemaje?
Eh, hivyo hivyo ulivyosikia.
Kwa hiyo oh, sikia sasa, ngoja nikwambie kitu.
Ndio venyewe hivyo. Ehe, unachana nayo kwanza, usiendelee kunipigia kelele. Basi bosi wako.
Bosi wangu unatembea naye?
Ndio taarifa yako.
Mbona kama hiyo imeniuma bana. Unatembea na bosi wangu wewe hivyo una akili? Sasa unasikia nikwambie? Nisikilize sasa nikwambie. Huyo dada yako huyo mdogo wako huyo.
Yupi?
Ile hela ambayo alikuwa anahitaji ile ya kodi.
Yupi?
Mdogo wako huyo ambaye unazaliwa naye huyo huyo. Eh? Anivea huyo huyo. Sasa ndo unaishi naye huyo huyo.
Nini? Nini?
Eh, ndo unaishi naye sasa utafanyaje?
Ina maana unakuja hapa kama
Sasa wewe unatembea na bosi wangu, sasa mimi nishindwe kuishi na mdogo wako. Huyo huyo ndo unaishi naye. Hmm? Sio unanielewa mke wangu?